Serikali imesema iko mbioni kutatua mgogoro mkubwa uliodumu kwa kipindi cha miaka 25 na mgodi wa uchimbaji madini Geita Gold Mining Limited baina ya wananchi wanaoishi ndani ya bikoni za mgodi huo ambao ulianza shughuli zake za uchimbaji mwaka 2002 mkoani Geita. Akizungumzia mgogoro huo baada ya kutembelea na kuzungumza na wananchi waishio maeneo hayo, Waziri wa Madini Anthony Mavunde amesema utekelezwaji wake unatokana na maagizo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alitoa maagizo kukaa chini na kutatua changamoto ambayo imedumu kwa muda mrefu hadi sasa.
Mheshimiwa Rais alisikiliza kero na changamoto mnazozipitia wananchi, alimsikiliza mbunge wenu ndugu yangu Constantine Kanyasu ambaye pale bungeni akipita kona zote pale ni almaarufu kama Mr. Visiki na Vigingi na Mipasuko, ndio jina lake kubwa pale ambayo amepewa pale bungeni. Yeye nitasema baadaye kwake. Lakini Mheshimiwa Rais alisikia jambo hili, maelekezo yake ndio msingi wa kusanyiko hili hapa siku ya leo. Kwa nianze kwa kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa nia yake njema ya kutatua mgogoro huu, na kwa sababu jambo limeanzia kwa Mheshimiwa Rais na ndio mwenye mamlaka na ndio mwenye nchi, na amesema mgogoro huu uishe. Hivi nani anapinga mgogoro huu usiishe? Wa pili, naomba nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza mtangulizi wangu Dr. Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Leo tumefikia hatua hii ni kwa sababu ya kazi yake kubwa aliyoifanya. Amelifikisha jambo hili 80%, ameniachia mimi 20% tu. Kama kuna sifa zitatolewa za utatuzi wa jambo hili zisije kwangu, ziende kwake yeye. Ametengeneza msingi ambao umefanya njia yangu ya rahisi sana. Naomba tumpige makofi mengi na kumshukuru sana. Ya kwanza, kwa sababu jambo hili lilikuwa limefika mwisho, nilikuwa namsubiri waziri wa madini kwa ajili ya kikao cha mwisho cha maamuzi, na waziri wa madini mwenyewe niko hapa nasema mbele yenu, ilikuwa inanisubiri mimi. Kwa hatua ya kwanza nimechukua maoni ya wananchi kama mlivyopendekeza. Tunakwenda kukaa katika kikao chetu cha mwisho cha upande wa serikali ambao siwezi kuchukua muda mrefu tena. Hii nataka niwahakikishie, siwezi kuzidisha mwezi mmoja kutokea leo. Hiyo siwezi kuzidisha. Siwezi kuzidisha mwezi mmoja kutokea tarehe ya leo. Kwa baada ya kusikia maoni yenu, narudi tena kwenye kikao changu cha ndani ya serikali kutengeneza msimamo wa mwisho wa serikali. Tutawaita ndugu zetu wale wa GGM, tutakaa nao, tutawapa msimamo wa serikali, tufikie mwafaka, nirudi kuwatangazia wananchi matokeo. Leo ni tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2023. Ndugu zanguni, mimi ni Mkristo, kiongozi mwenye hofu ya Mungu. Sijaja hapa kuwapotezea muda, mmeacha shughuli zenu, mmesubiri kwa muda mrefu. Jambo hili halitazidi tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 2023. Hayo ndio maamuzi ya serikali na maelekezo ya serikali katika jambo hili.
Niseme moja tu ambalo nilisema kwa uchungu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilipoona kuna watu wanapapasa majibu, nilipata hasira sikio nikaongea nikataka kutoa machozi. Hawa watu unawaona na wingi wao wanategemea Usafiri aliosema mtu mmoja, lakini usafiri ule mwisho ni saa 10 na mwisho saa 12 jioni wameisha. Kwa kila siku inapofika usiku, wakiwa na emergency usiku, labda watumie pikipiki au wakodi gari, na gharama yake ni kubwa. Sasa watazame wingi wao, miaka 20 nyuma walikuwa wachache, miaka 10 ijayo watakuwa mara 20 ya hawa. Solution ya hawa sio kuleta mabasi wala sio kuweka utaratibu wa kucontrol namna ya kuishi, ni kuwaruhusu waende wakaishi wakiwa huru kwa kuwapa magari. Bahati nzuri sana Mheshimiwa Waziri, katika migogoro ya vijiji 975, Mheshimiwa Rais, kijiji hiki tulikiweka pia, na Manga tuliiweka, na Mgusu tuliiweka, na hili ni katika eneo ambalo Mheshimiwa Rais alilitolea maelekezo.
Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo uliyachukua kwenye ofisi ni pamoja na kutafuta suluhu ya kudumu ya mgogoro uliopo kati ya wananchi wanaomiliki ardhi na mgodi ambao unamiliki leseni za uchimbaji wa madini. Na hivyo ulikuja kwenye maonyesho ya madini, ulipata fursa ya kufanya vikao, ulifanya vikao na mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama, mheshimiwa mbunge, walikueleza matatizo ya wananchi ambayo yanawahusu hapa, lakini pia ulifanya kikao na watendaji wa serikali wakakueleza hatua ambayo tuliyofikia katika kutafuta ufumbuzi wa kudumu. Kwa hiyo ulipanga angalau tuwe na kikao sasa ambacho kitatusaidia kufanya maamuzi ya mwisho kama serikali. Lakini kabla hujaitisha hicho kikao, kamati ya wananchi ikasema angalau Mheshimiwa Waziri, ukipata nafasi uje tutembelee uone mazingira yetu tunayofanyia kazi na uone tunamoishi. Na wewe Mheshimiwa Waziri ukasema na mimi nakubaliana na ushauri wenu, nitatenga nafasi kabla ya kuitisha kikao cha mwisho, ili hicho kikao na mimi niwasikilize wananchi, nimewasikiliza viongozi wa kamati ya wananchi, nimewasikiliza viongozi na watendaji wa mgodi, niwasikiliza wananchi, wawakilishi wa wananchi, nimekisikiliza chama, nimesikiliza uongozi wa serikali wa wilaya na mkoa. Kwa hiyo nitapenda nije niwasikilize wananchi ili niangalie mapendekezo ya kamati kama yanafanana na matarajio ya wananchi. Si mnanielewa? Mapendekezo ya kamati kama yanafanana na matarajio ya wananchi. Kwa sababu wakati mwingine tunaweza kuja hapa tukahoji moja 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 moja, halafu wengine wasije, siku tunakuja kutekeleza tunasema kamati ilipendekeza ilikuja kwa hoji, au mnasema sisi hatukuhojiwa wala tuyataki mapendekezo na uamuzi. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwashirikisheni ili tuone yale ambayo tunakwenda kuyaamua yanafanana na matarajio yenu au nyinyi mna mtizamo mwingine.